Mimi na wewe tumefahamiana au tumekutana kwa sababu ya huduma hii ya Mungu. Mimi na wewe tumemfahamu Mungu sana kwa kina kupitia madhabahu yake hii. Kila kitu kwenye huduma hii ni neema ya Mungu. Kuna wenye bidii kuliko sisi lakini hawana matokeo hayo. Kuna wenye akili kuliko sisi, kuna wenye utanashati na hekima kuliko sisi, lakini bado hatua ambayo Mungu ametukirimia ni hatua ya zao ama ni hatua zao neema. Mungu aliniwahi kuniambia kitu cha ajabu sana, akasema hata tukiongezewa heka moja tena ataijaza fumba fumbua. Ndio maana tulipoingia hapo watu wengi walipatazama akasema patajaa. Si tu kwamba palijaa, na eneo tulilotenga kama parking hatujawahi kupaki magari, watu wanakaa thousands of people. Wakati mimi naona tumefika, Mungu akaniambia hata ukiongeza eka moja ninashona. Why? It's election by grace. God has chosen me kwa neema. You cannot beat grace. Huwezi ukainyamazisha neema, huwezi ukashindana na neema, huwezi ukainyonga neema. Neema maana yake ni kufika bila kukimbia. So mimi sina uwezo, mimi nina neema. Kuna mtu mwenye uwezo wa kukimbia kwa lisali moja hapa mpaka Kia, huo ni uwezo. Sasa tofauti kati ya neema na uwezo ni nini? Unakimbia unafika pale Kia kwa muda mfupi, huo ni uwezo. Una uwezo wa kukimbia kwa nusu saa kufika kilomita 10. Neema maana yake ninafika bila kukimbia. Sijawahi kukuna kichwa wala kukosa usingizi kwa sababu ya huduma hii, kwa sababu magurudumu yake ni neema. Ombi langu moja kwa Mungu kwako ni hili: neema iliyoko kwenye huduma hii kwako iwe maradufu. Mimi sijasema iwe hii, kwako iwe mara. Uzuri wa neema ni huu: huwezi ukashindana na neema ya mtu. Kwa hiyo kama hutaki mtu akuovertake, unahitaji neema. Neema ni ya muhimu kuliko uwezo. Neema ndiyo itakayokutofautisha na wengine wote. Neema ndiyo itakayokufanya fumbo usieleweke na watu. Neema ndiyo mtia adui wazimu. Huyu ni Freemason, huyu ni mchawi, huyu anafadhili, huyu anatumia dawa, huyu ni nini hichi? Ninataka ukawatie wazimu upande wa pili. Nataka ukalete frustration kwenye kambi ya adui. May you go and frustrate them. Neema ni gia ya four wheel. Gari yenye four wheel pekee ndio inayokata matope kwenye milima mikali. Magari yasiyo na four wheel huwa yanapisha yenye four wheel. Leo Mungu akufungie gia ya ziada inaitwa four wheel. Pale ambapo wengine wamekwama, wakuone unakata matope, wakuone unakata upinzani, wakuone unakata madhabahu zao, wakuone unakata matarajio yao, wakuone una watu walioondoka kwenye maisha yako wakisema hivi, ngoja tuone, lazima tu atarudi kunyenyekea. Wacha leo tutupie gia ya four wheel. Tukate matarajio yao, tukate dua zao, tukate maombi yao, wafike mahali waisome namba ukiwa kwenye kilele cha mafanikio, waisome namba ukiwa pale juu, alafu sasa wakuambie tufundishe njia za huyo Mungu wako, tuelekeze kwenye nyumba ya huyo. That is the meaning of grace. Grace ni magnet, ni sumaku, itavuta wateja, utajiuliza mmetokea wapi. Itavuta watu sahihi, utajiuliza wametokea wapi. Watu wakuu hawajafanya makuu kwa sababu ya elimu. Watu wakuu wamefanya makuu kwa sababu ya neema kuu. Neema kuu iwe juu yako sasa. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nizidishie neema kwa ajili ya kupita pale ambapo wengine wamekwama.
Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu Mwalimu Onesmo aliyepewa neema ya kipekee.
ya kufundisha neno la Mungu kipekee na kiufunuo mno, na hakika mafundisho yake yamekuwa yakigeuza maisha ya watu kila itwapo leo. Hakuna aliyemsikiliza asikutane na wema wa Mungu. Ni mwalimu wa neno la Mungu aliyejaliwa neema kubwa sana ya kinabii na macho ya kiroho. Nenda sasa pale YouTube na kisha search Mbingu Duniani TV na subscribe, na hakika utaiona mbingu hapa hapa duniani. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike kazi hii ya Mungu. Remember to share to have your shares.
98.1 Mbingu Duniani FM, madhabahu ya neno na maombi.